Shabiki na mwanachama klabu ya Simba. Wiki imekuwa na vurugu nyingi sana kama nafahamu kuelekea kwenye matamasha makubwa mawili. Lakini tutaanza na Simba Day tarehe 3, lakini siku ya mwananchi itakuwa ni tarehe 4. Kulikuwa na wiki za jezi, jezi ya Simba tumeiona, jezi ya Yanga jana alikadhalika tumeiona.
Unakosea.
Vurugu ni nyingi sana. Kisugu,
Usinganyishe. Usinganyishe kati ya jezi na nguo.
una maana gani?
Simba tumezindua jezi, Yanga amezindua nguo. Kwa hiyo ukisema Yanga amezindua jezi, mimi nashindwa kuelewa. Timu gani Yanga amezindua jezi zipi? Zipi?
Si jezi zao za msimu?
Wewe unajua jezi ya Yanga zilivyo? Unajua asili ya jezi ya Yanga? Asili ya jezi ya Yanga na rangi ngapi?
Tatu.
Ya kwanza,
Kijani, njano.
ya pili, nionyeshe kijani na njano katika jezi yao nakupa milioni.
Kisugu. Hii hapo kijani.
Nionyeshe. Hiyo sio kijani, hiyo blue.
Hii hapo kijani.
Blue. Wewe hujui rangi hii kama kijani hii nini? Hii nini? Hii. Hii.
Kijani.
Sio kijani, hiyo ni blue. Yaani wewe hujui hata blue. Wewe hujui blue, kijani.
Hizi zote
Na sikiliza, ngoja ngoja mwandishi, ngoja.
hii timu ya taifa.
Mimi nimekuuliza. Kwa hiyo timu ya taifa tayari. Kwa hiyo kumbe ulivyosema Yanga wamezindua jezi za kwao ni uongo, za timu ya taifa, si ndio?
Kuna logo ya national team. Yaani wameweka national team.
Nimesema hivi, waandishi lazima mfike mahala mtake kujua, mseme ukweli. Taaluma ya habari ni taaluma nzuri. Semeni jezi na nguo za kawaida, msifananishe. Jezi tumezindua sisi Simba Sports. Kasome ibara ya 8 ya klabu ya Simba. Simba jezi zao nyekundu, jezi zao nyeupe. Kasome katika katiba ya Yanga ile ya Mzee Magoma, sio katiba hizi za ujanja ujanja hizi. Yanga wana kijani, Yanga wana njano. Jana tu nguo tulizoziona zina goldi na zina blue, sio asili yao.
Hii gold.
Kumbe nini? Wewe uoni?
Njano.
Hii njano hii rangi gani?
Njano.
Sawa, hii ya juu.
Kuna njano mpauko na kuna njano wa kung'aa.
Subutu. Kaka, kuna muda simama kwenye mstari ili usikutane na maneno ya Mwenyezi Mungu makali aliyoyaona. Kabla Mungu hajakuona katika dunia alijua kuna waandishi watanyoka, kuna waandishi watapinda. Na ndio maana ukisema Taurati anasema ole wao waandishi na Mafarisayo, kwa sababu alikuwa anajua kuna waandishi watakuja kugeuza maneno. Wewe mbona geuza maneno?
Kusema hii njano nimegeuza maneno.
Ndio, sio njano hiyo.
Hii rangi ya nisema.
Hiyo goldi.
Hii gold
Ndio. Tumuombe sana dua Ngoi aendelee kuwarudisha kwenye asili yake.
hii nyeusi lakini
Asante Mungu. Wewe nakubali nyeusi na hiyo juu nini?
nyeupe.
Kwa hiyo Yanga mwaka wanavaa jezi.
Nyeusi na nyeupe.
Kwa hiyo inafanana na timu gani hiyo nyeupe?
Mtibwa,
Moja, pili,
Dodoma Jiji,
tatu, ya nne, ya tatu.
KMC
Simba amezindua jezi rangi ngapi?
2.
Moja.
Rangi tatu.
Moja.
Nyekundu, nyeupe.
Ya pili inafanana nayo ifanani?
Haifanani na nyeusi. Hii ni nyeusi Kisugu.
Ngoi ana akili. Ngoi mimi namjua toka mdogo. Asili ya Ngoi ni Simba. Alichofanya ni kuwarudisha Yanga kwenye asili yake. Na mdogo mdogo ishara wa makani anaweka hapa nyekundu hapa nyeupe. Ndio.
Sheria Ngoi.
Afu naongea mimi wewe unakaza macho ya nini? Kinachokuogopesha wewe nini?
Unanishangaza Kisugu.
Na kushangaza nimekwambia kuna jezi na nguo, umeshangaa nini?
Sijajua jezi ni ipi na nguo ni ipi.
Jezi kavaa Simba, kazindua Simba nyekundu na nyeupe.
Ndio jezi.
Nguo wamezindua hawa.
Lakini nyota umeziona.
Naam?
Kuna nyota hapa, kuna bendera ya Tanzania.
Labda na askari magereza hawa. Inawezekana labda askari magereza. Kibendera Tanzania sawa.
Unawapa kongele yao.
Hakuna, siwezi.
Someka nchi.
Nchi ipo. Jezi za nchi ipo. Timu ya taifa ipo. Kuna tofauti kati ya timu ya taifa na kuna tofauti vilabu. Sisi kama Simba ndio mashabiki tunaongoza kuipa support timu ya taifa. Baadhi yetu wote kwa ushahidi tulipata nafasi kwenda kuangalia mashindano nini ya AFCON. Tulikwenda kusupport nchi. Kuna muda unatakiwa usupport nchi, kuna muda unatakiwa usupport klabu yako. Si umeona vizuri? Kikubwa tumshukuru sana Ngoi kwa kazi nzuri anayoifanya kuwarejesha wote kwenye timu moja. Leo wanakwenda kuvaa nyeupe. Nyeupe ambayo kikatiba, nyeupe ambayo kiasili inatumiwa na Simba, na wewe ndio umeonyesha nyeupe, umeiona, nimeiona. Mpongeze Ngoi, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri.
Lakini nyota pia umeziona.
Nimeziona.
Unajua maana yake?
Sijui labda wewe unajua waliokaa na Ngoi, niambie.
Hii nyota ziko tatu zinaashiria ubingwa mara 30 wa Young Africans.
Hivi 3 na 30 inakubalika? Wewe umeonyesha nyota ngapi?
Ziko tatu.
Niandikie 3 na 30 inakubalika?
Sasa kila nyota moja ni
Shehe, wewe umesema ngoja ngoja ngoja. Unajua, ngoja nikwambie waandishi. Mnapoongea na mimi mnaongea na kompyuta, mnaongea mtu ambaye ana akili timamu. Mnaongea na mtu ambaye kapewa ufahamu. Kwa sababu katika mwanadamu omba vitu viwili Mungu akupe. Cha kwanza, viumbe wote duniani Mungu kawapa akili. Lakini kuna watu Mungu amewapa ofa ndani yake kawapa nini? Ufahamu. Kwa sababu hata kuku ana akili, hata njiwa ana akili. Lakini kuku na njiwa ufahamu wa kufanyaje? Hawakupewa. Kwa hiyo unapoongea na Kisugu jua kana akili ndani yake ana ufahamu.
hizi nyota ziko tatu. Nyota moja inaashiria miaka 10 ya Yanga kuchukua ubingwa.
Anasema nani?
Shelia Ngoi.
Kinachosema ashiria hapa kiko wapi? Kinachosema hapa ashiria kiko wapi?
Kiko kifuani.
Leo kimpa mtoto kimwambia hesabu anahesabu ngapi hapa?
Anahesabu tatu.
Hiyo 30 unaipata wapi?
Sikila nyota moja inabeba miaka 10.
Nasema hivi, wewe tumpe mtoto wa hesabu nyota hizi ngapi?
Hataki kumpa mtoto, atakiwa pia uelewe. Natakiwa tumpe mtoto aelewe.
Kaka, siku zote kazi ya jipu ni kulitumbua ili mgonjwa apate nafuu. Sisi na Yanga ni watani. Sisi na Yanga ni watu wa karibu. Bila ya kusema sisi hawa hakuna mtu ataweza kwambaje kuambia. Mimi nawaita hawa kwa sababu mimi na akili timamu na ufahamu. Mungu ameumba viumbe wawili, ameumba kiumbe Adamu, ameumba kiumbe Hawa. Kwa hiyo hawa wanaitwa Hawa.
Umeona tano. Kwenye jezi ya njano kuna tano.
Na nimeona tano, sio ziko nyingi.
Anasema wanaashiria, wanakumbusha kwamba walimfunga mtani bao 5-1.
Nani anasema hivyo?
Shelia Ngoi.
Tano ziko ngapi? Ziko moja, ziko nyingi?
Tano iko moja ile imejirudia.
Nisikilize. Tano iko moja, ziko nyingi.
Iko moja.
Hebu ongoa, fungua.
Hii hapa.
Hesabu hii ngapi?
Tano.
Hii.
Hii ni marudio.
Ngoja ngoja basi, tulia basi shekhe.
Hii si ni marudio?
Tulia. Marudio hesabu inakubalika, ikubalika kwenye kurudia.
Haikubaliki.
Kwa nini?
Si marudio? Kwa hiyo unakataa hizi zote.
Yaani ninachozungumza hivyo hivi. Tuambieni ukweli waandishi. Jambo hili tungefanya sisi Simba. Waandishi saizi dunia inawaka moto. Huo ndio ukweli.
Jambo gani? Kwenye mmeandika sanda.
Jambo ambalo la kutoa jezi hazifanani na klabu yao. Mngezungumza maneno mengi.
Si njano ya.
Leo kwa sababu waandishi mliokuwa wengi, sitaki kuongea lakini nalazimisha niongee. Nendeni simamieni taaluma yenu. Niwaambie wana Simba, leteni tafakuri ya akili. Jambo hili lililofanywa, jezi hizi wenyewe wanaita, mimi nasema nguo za nini? Za kuvaa. Marangi marangi waliochanganya, ingekuwa Simba Sports dunia ingewaka moto.
Lakini si mmevaa sanda.
Leo sanda ni jambo la muhimu, na wao wanatangaza kwamba Simba wamevaa nini? Sanda. Sasa wao ngoja wafe wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo ndio maana kuweka sanda.
Nasema hivi, wewe si umeuliza kwamba Simba si tumevaa sanda? Tukifa maana yake tutazikwa na nini? Na sanda. Wache wao wakifa wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo mmeridhia kuvaa sanda.
Tumeridhia Taurati, Injili, Zaburi na Qurani. Wanadamu wote wakifa wanazikwa na nini? Ndio Simba tutazikwa nao. Wao watazikwa na nini? Sema na majinzi. Mbona hapo umekupiga staki hapo?
Kuna anatakiwa kusema. Kisugu, GSM amezindua kinywaji chake, lakini pia ameanza kukitambulisha kwenye jezi mpya za Yanga, kipo kifuani, lakini pia kinywaji hiko maji pamoja na energy direct zitakuwa zinaenda kwa sponsor baadhi ya timu. Mashujaa watakuwa watapata sponsor, Pamba na Mungo wote wanaenda kunufaika na udhamini wa GSM. Unazungumziaje udhamini huu wa GSM kwenye vilabu 6 vya ligi kuu?
Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni jambo ambalo linafikirisha sana. Na mimi waandishi wa habari, rejeni kwenye interview zangu. Ndio mtu wa kwanza kuzungumza duniani. Haiwezekani klabu moja inadhamini zaidi ya klabu 7. Na niwaambie wana Simba, hili jambo tulokwenda kulichekea litakwenda kutuumiza. Hili jambo tunaliona dogo, lakini jambo kubwa kwenye mpira. Fair competition haiwezekani hapo, itakuwa haipo. Mfanya biashara anaangalia duka gani lililompa biashara kubwa. Kuna mmoja anatoa mashirikiano kwenye maduka yote kuipa nguvu duka kubwa ili aweze kupata faida zaidi. Inaumiza. Leo haiwezekani kila klabu inapokuja kwenye nchi inayopanda daraja yeye ndo anapewa nafasi ya kwenda kudhamini. Tunaukosea mpira.
Waandishi saidieni mpira. Waandishi semeni.
Mbona Azam anadhamini vilabu vingi?
Azam azamini. Usiwadanganye watu mwandishi. Anadhamini klabu gani? Simba?
Vilabu vyote 16 vya ligi kuu.
16, sisi tunazungumzia vilabu vingapi? Kwa nini huyu 16 hatujazungumzia? Kwa sababu amekompea, amebeba watu wote. Huyu amebeba baadhi, na ndio maana sasa hivi ligi haijaanza, watu wako kwenye pre-season. Kuna timu wameweka pre-season kwao, wao hujui? Wao hujui?
Kwa wapi?
Avic Town hujui?
Watu wa South Africa na Cape Town.
Kwao kuna timu imewekwa, wao hujui? Acheni mambo yenu nyinyi.
Basi sisi timu
Kwa hiyo mimi binafsi niseme sikubaliani, linaniumiza, sina namna, nguvu yangu ni kusema, nitalisemea. Wana Simba hatujalizika kuona kampuni moja inakwenda kudhamini watu zaidi ya 7 kwenye ligi moja.
lakini nyinyi
Sisi wana Simba tutakwenda uwanjani kuisupport timu yetu, lakini tunaambia wahusika mpira hili sisi hatujalizika, linatuumiza, linatusikitisha. Tunapoambiwa ligi yetu ni ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake lazima tustiki, tuweke standard ambayo kila mmoja atalizia kwenye mpira wake. Leo nimesikia Pamba ya Mwanza, leo nimesikia wale wa Kigoma Mashujaa. Wai tunatengeneza, tunaharibu.
timu si vilabu si vinapata hela ya kuweza kujiendesha.
Issue sio hela, issue fair competition ipo.
Kwani Mo kakatazwa kudhamini?
Mo hawezi kudhamini kwa sababu taratibu za mpira anajua. Taratibu za mpira anajua. Narudia tena, taratibu za mpira anajua.
Koje sema juu tatu.
Leo nimesema awali maneno yangu, mfanya biashara anafanya biashara kwa kutegemea nini? Maduka 6 7 yanaweza kuingiza faida kwa pamoja. Maana yake kuna muda lazima ataambiwa, jamani, tushirikiane na huyu ili apate nguvu, biashara ifanyeje? Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari.
Maana yako ni nini? Kwa Yanga
Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari.
atasaidia kupata ubingwa.
Hatujalizia ubaya, ubaya, ubaya.
Yanga kupata ubingwa.
Tutatoa tamko, wana Simba, msiwe na wasiwasi.
Si mshasema ubaya ubwela, nao wameamua kufanya ubaya ubwela.
Tupo kwa ajili ya Simba, tutapambana kwa ajili ya Simba, tutasema kwa ajili ya Simba, kwa sababu sisi wengine Simba ikifanya vibaya familia zetu zinateteleka. Mimi kama kiongozi wa familia tutalisemea hili, iwe mchana iwe usiku, hatujalizika. Lakini kwa sababu natafuta evidence, nitawaita waandishi wa habari kama press kulizungumzia hili. Nipeni muda.
Kwa hiyo unaamini kudhamini timu sita GSM kunaenda kumpa faida Yanga kuwa bingwa?
Nimesema nipeni muda. Mpira watu wote kwenye dunia tumedukua. Maana yake football ili iweze kuishi, kuna sehemu tumeiga. Dunia gani kampuni moja inadhamini watu 6 mpaka 7 kwenye ligi, hali ya kuwa sio mdhamini kwenye ligi moja? Nendeni mkatusemee, inatugusa. Ila niwaambie, usimwone Kobe kainama, tutakutana.
Watu wanauliza kuhusiana na jezi ya Simba. Mo ameongezeka. Watu wanaona tena kuna Mo Sport iko pale. Watu wanatafsiri kama Mo sasa anaifanya Simba ni ya kwake na anazuia watu wengine kuja kutangaza bidhaa zao kwenye jezi ya Simba. Una comment yote? Pale kuna Mo Cola, kuna Mo Sport, kuna Mo Foundation, kuna Mo Sabuni. Ina maana kuna mtu mwingine anataka kusponsor inakuwa ni ngumu.
Unapomzungumzia Mo, kwanza lazima ukubali ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Kile kinachofanya sisi wana Simba tumelizia kupitia katika mikutano mikuu, kama mwekezaji wetu kuna makubaliano tumefanyaje? Tumekubaliana nayo. Na kila nembo ambayo unaiona ya Mo kwenye jezi ya Simba analipa. Kataa.
Bei gani? Mbona mkataba pia tuione.
Njoo kwenye mkutano wa klabu ya Simba, mkutano mkuu.
Mkataba tuone.
Nimesema huwezi kuona kwa sababu wewe sio Simba. Wana Simba upo hamna? Njoo kwenye ngoja nikwambie.
Mo Cola anatoa bei gani?
Njoo kwenye mkutano mkuu.
Mo Cola anatoa bei gani?
Njoo kwenye mkutano.
Mo Sport.
Njoo kwenye mkutano. Njoo kwenye mkutano. Nimesema mbele ya vyombo vya habari kwamba Simba Mkataba ipo na mwekezaji analipa. Ukitaka bei gani muone mhasibu, ukitaka ushahidi njoo kwenye mkutano mkuu.
Tukija kwenye mkutano mkuu tuone hizo hesabu.
Wewe nitafute kesho ofisini, njoo nitakupa kitabu cha hesabu cha mwaka huu wa Simba.
Kwa hiyo Mokola imelipa bei gani?
Njoo.
Kwa faida wanawatazama, Mokola anatoa bei gani?
Nimesema njoo.
Basi tumzungumzie Mo Foundation ambayo iko muda mrefu, naye anatoa bei gani?
Nimesema njoo. Wana Simba wabishi kwa sababu wanakwenda kwenye mkutano wanajua. Wewe usiojua nimesema njoo.
Lakini watu wanaona kama anawabania watu wengine kutangaza biashara zao.
Nani alobaniwa akaenda akakataliwa? Taja kampuni moja tu.
Zipo kampuni nyingi.
Taja moja.
Ni kwamba watu platform, lakini zipo kampuni nyingi.
Taja moja kwamba imetaka kuwekeza kwenye Simba imekataliwa.
Zipo kampuni zimepeleka proposal.
Watazamaji hawa ndio waandishi. Mlivyowasikia ndio hawa muwaone. Huu ndio ukweli. Nimesema kama una shida ya hesabu njoo. Tunachoamini sisi Simba, Mo ni mwekezaji wetu. Na isitoshe nataka niwaambie tu waandishi wa habari, sisi Simba tumeridhia Mo awe kiongozi maisha.
Sasa katiba hairuhusu. Yaani katiba ya Simba pia hairuhusu. Au katiba ya Simba inaruhusu?
Kifungu gani hicho?
Si kuna kikomo cha madaraka. Kwa nini timu ya mfalme? Timu ya mfalme ile.
Sisi labda nikwambia kitu kimoja kidogo sana. Wakati mchakato huu unaanza, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanaojua ubora wa Mo walikubali kwenye hisa 50 kwa 50. Waziri akiwa Mwakyembe akawaambia Simba haiwezekani kwa sababu taratibu za sheria zifanyaje? Haziruhusu. Sheria iliyotungwa mwaka 2012 na baraza la BMT. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi Simba alichokifanya Mo tumefanyaje? Tumeridhia. Wewe unampingaje mtu anakuletea Chan Jozi au unampingaje? Unampingaje mtu anakuletea Nouma? Unampingaje mtu anakuletea Mukwale? Ila mimi nakupa salamu, nenda kawaambie sisi sio vilima, tutakutana.
Ile dua jana ilikuwa inaashiria nini?
Tunaombea watu wetu waliotangulia mbele ya haki.
Kuna watu wanasema kama mlikuwa mnaombea wachezaji wenu.
Watu, wewe umeniuliza mimi?
Mlikuwa mnaombea wachezaji wenu wasi.
Wewe umemuuliza nani? Watu umeniuliza mimi?
Nimekuuliza wewe.
Sikiliza jibu kutoka kwangu mimi. Dhamira ya jana ni kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Haikuwa na dhamira ya kuwalinda wachezaji wenu.
Sisi tumepiga dua kwa kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, na ndio maana tukasema rabbana ati fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar. Sisi.
Kwa mmesoma dua kwa yale maduka yale sasa hivi ikichukua hela tu yaonekane.